Hapa leo nipo Kigamboni, Kisarawe Kigamboni. Kutoka Kibada mpaka hapa nilipo ni mwendo wa kilomita 3. Leo nimekuja kutangazia nyumba iliyopo neighborhood nzuri kabisa kama unavyoona. Hawa ni majirani, mtaa mmoja mzuri sana, mtaa umeshiba kabisa. Kama unavyoona huduma za kijamii zipo, umeme, barabara inafika mpaka kwenye nyumba yetu hapa ambayo haina matatizo yoyote. Unajipatia nyumba hii kwa bei ya shilingi milioni 80. Nyumba ipo fenced, ukubwa wa eneo ni square mita 900. Mauziano ni document ya serikali ya mtaa. Nyumba ina garden, nyumba ina paving kama unavyoona, nyumba ya kisasa kabisa. Na hapa nakupeleka mazingira ya upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba hii imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining, public toilet pamoja na jiko na store kama unavyoona. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba ina umeme, nyumba ina maji kama unavyoona, nyumba ina paving, nyumba ina madirisha aluminium. Huu ni mlango wa jikoni. Mazingira ndo haya, unaona. Twende ndani ili uweze kujionea vizuri. Hii hapa ni sebule, sitting room. Unaona sitting room ni kubwa kabisa. Unaona hii hapa ni dining room. Unaona sitting room ni kubwa kama unavyoona, ina gypsum. Unaona hii hapa ni jiko. Huu ni mlango wa kutoka nje pamoja na store. Unaona nyumba ni hii hapa kama unavyoona, jiko kubwa kabisa. Unaona, na hii hapa ni corridor, na huku naelekea kwenye vyumba. Hiki ni chumba, hiki hapa pia ni chumba, hiki hapa ni chumba na hiki ni choo cha public. Niingie ndani huku. Okay, nimepewa ruksa kuingia. Hii hapa ni sehemu ya kuswalia. Hii hapa ni chumba, unaona hiki hapa ni chumba selfu kama unavyoona, selfu hii hapa kubwa kabisa. Unaona chumba cha kwanza na sehemu ya kuswalia nimekuonyesha. Na hapa tunaingia kwenye chumba cha pili. Hiki hapa ni chumba cha pili, unaona kikubwa kabisa ambacho pia na chenyewe ni master. Master ni kubwa. Hapa tunaelekea chumba cha tatu, naelekea chumba cha tatu. Hiki hapa ni choo cha public toilet ya ndani, unaona. Na hiki hapa ni chumba ambacho ni chumba cha tatu sasa, unaona kama unavyoona. Kwa hiyo hapa tunaelekea sasa kwenye chumba kingine ambacho ni kikubwa cha nne ambacho ni master. Umeona hiki huko sasa ndo ambacho kinafanyiwa marekebisho, hii ambayo ndo master kubwa kabisa. Umeona hii ndo bado haijamaliziwa, lakini vyumba ni vinne. Ile pale ni choo chake, master ni hili bungalow kabisa kubwa. Nyumba imeshapigwa bandering, bado kupiga bodi na kuendelea na mafinishing mengine. Unaona kama unavyoona. Na hapa tunarudi sasa nikutoe nje ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona hii ni ile sitting room, na hapa narudi mazingira ya nje. Nyumba imebakiza marekebisho madogo. Kwa hiyo tajiri, nakukaribisha ufike hapa uje ujipatie nyumba hii, alafu iko kwenye mwinuko, wenzio wote unawaona kama unavyoona. Unaona mtaa mmoja mzuri sana.
Kwa hiyo upepo ni wa kutosha, nyumba haijabanana na nyumba zingine. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji sehemu ya kupumzika ambako hakuna vurugu, kuna utulivu, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Kama dokta anavyotuelekeza, tutafute sehemu ya kuwapumzisha watu wenye presha na magonjwa mbalimbali, ambako hakuna makelele, ambako hakuna vurugu. Kwa hiyo na nyumba hii ina amani kabisa, haina mgogoro wa aina yoyote. Mwenye chake kaamua kuuza chake kulingana na shida zake. Kwa hiyo nikukaribishe ufike hapa uje ujipatie hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 80, yenye ukubwa wa eneo square mita 900, yenye vyumba vinne ambavyo vitatu ni master na sebule na dining na jiko lenye makabati. Kwa hiyo karibuni. Lakini pia usikiapo tangazo hili basi hata kama wewe hauhitaji nyumba, basi hebu jaribu kumshirikisha na mwenzio. Inawezekana yamkini anahitaji nyumba ila bado hajapata nyumba. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.